Niseme tu kwamba kwa msimu uliopita hali ya uzalishaji tuliweza kufikia rekodi ya juu kabisa, tulifikia tani 460,000, ambayo hii ni rekodi ya juu kabisa kufikiwa katika historia ya nchi yetu, na wakati huo mahitaji yalikuwa tani 490,000. Kwa maana hiyo tulikuwa na upungufu wa tani kama 30,000. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu msimu ulivurugika kutokana na hali ya hewa ilivyotokea kwamba tumepata mvua nyingi sana za El Nino kipindi cha vuli, uzalishaji mpaka sasa hivi uko kwenye tani karibu 370,000 hivi. Kwa hiyo kwa namna yoyote hatuoni dalili ya kuweza kufikia lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea la tani 555,000. Na katika mahitaji tulikuwa tunatarajia mwaka huu tungeweza kuwa na mahitaji ya tani 520,000, kwa maana kwamba 552,000. Kwa maana hiyo ungeweza kuona kabisa kwamba tulikuwa tunaweza kuwa na surplus ndogo ya tani kama 3,000 hivi ambazo zingeweza kuwa ni sukari ya ziada kama msimu ungeenda kama unavyotarajiwa.
Okay.
Labda niseme tu kwamba kwa nini tupo unaweza ukaona hizo takwimu ambazo nimezisema. Naposema tani 460,000 kwamba ni kiwango cha juu kabisa kufikiwa katika historia ya nchi yetu. Ukumbuke mwaka 2014-15 tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 293,000. Sasa katika kipindi cha chini ya miaka 10 unaweza ukaona tumeweza kufika tani 460,000, ni ongezeko kubwa sana la tani karibu 200,000. Na tangu tulipobinafsisha viwanda hivi mwaka 2001, wakati huo viwanda vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha tani 110,000 tu. Sasa unaweza ukaona namna tulivyotoka tani 110,000 mwaka 2001 mpaka 2015, 15 tulikuwa kwenye tani 263,000, 293,000, lakini sasa tuko tani 460,000 katika kipindi cha chini ya miaka 10. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa zimefanyika za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, na lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafunga ili pengo ambalo lilikuwepo kwa miaka mingi.
Sawa sawa. Asante sana Profesa, majibu yako yamekuwa ni mazuri sana kutuambia kwamba kumbe kwenye sukari uhaba tulionao ni kidogo sana. Ni kidogo sana
kabisa kwa maana ya tulivyokuwa tunakwenda, lakini kwa interruption tulionao mwaka huu sababu pengo lililobaki ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba upungufu utakuwa mkubwa kuliko mwaka jana. Na kumbuka hiyo tani 30,000 niliyosema tulikuwa tumeibakiza mwaka jana, unatakiwa urudi nyuma uangalie tulikuwa tuna gap la miaka la tani ngapi. Nikisema kuanzia mwaka 2014-15 tulikuwa tunaweza kuagiza tani, tuseme tu turudi tu juzi hapa 2017-18, tulikuwa tunaagiza tani zaidi ya 100,000. Tulikuwa tunaagiza tani 130,000 na ilikuwa tani 144,000, lakini zilizoingia zilizokuwa zimeidhinishwa, lakini kiasi kilichoingia ilikuwa ni tani 300,000 kama 100,000 kama na 33 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tulishusha kutoka hapo, kutoka tani 130,000 na kitu mpaka tani 30,000 kwa kipindi cha miaka hiyo mitano. Ilikuwa ni achievement kubwa, sio kidogo. Ilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Lakini hii yote ni kwa sababu tuliweka mazingira mazuri ya viwanda vya ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinaongeza uzalishaji.
Sawa sawa Profesa. Mimi